Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Uvumilivu Wangu. Uvumilivu Wangu ni simulizi ambayo inamhusu binti wa kuitwa Mariamu, namna jinsi ambavyo aliweza kukutana na Mikidadi ambaye walifikia hatua ya kupendana sana. Sehemu tulipoishia sehemu ya pili, tuliona kwamba Mariamu alikuwa akimpatia pesa Miki, na hatimaye Miki akakataa hizo pesa kwamba yeye ni mwanaume atatafuta tu pesa na hatimaye atakuwa na uwezo wa kuweza kulipia ile nyumba ya bwana Gisamtarali pale ambapo amepanga. Lakini moja kwa moja tukaona kwamba Mariamu amekasirika. Mariamu amekasirika, ameamua moja kwa moja kwenda kukaa pembeni kwenye nyasi ambazo zilizokuwa zimeota sehemu na pale ambapo walipokuwa wakijadiliana kuhusiana na masuala ya mahali. Lakini moja kwa moja ambacho kilichokuja kujitokeza, tumemuona Mariamu akiwa anatusimulia kwamba baada ya kwenda kukaa kule alikuwa kiwaza kwamba asimkwaze, asitumie hasira yake kali, akajiona kwamba yeye ameweza. Mwisho wa siku Miki anaweza akachukia na hatimaye akaanza kuona hata yeye ni wanawake wale wale. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kulegeza, na hatimaye tukaona kwamba Miki ametoka hapo karibu yake akaenda kabisa mbali kidogo na sehemu ile walipokuwa wakijadiliana kuhusiana na masuala ya mahali. Akaenda akazunguka nyuma ya mti akaenda kukaa na hatimaye akajiinamia. Na tumeona sasa Mariamu ametoka hapo alipokuwa amekaa, amemfuatilia na akakuta amejiinamia, ameweka kichwa kwenye magoti, amejishika mashavu, ikiwa ni ishara mojawapo ya kwamba ana huzuni. Ni kitu gani kitaendelea? Basi tumsikilize Mariamu namna jinsi ambavyo anaendelea kutusimulia. Mariamu anaendelea kutusimulia, anasema baada ya kwenda na kumkuta sehemu ambapo alipokuwa amekaa, ingawa nilienda taratibu, sikutaka kabisa aweze kujua kwamba mimi niko pale. Na hatimaye nilifika pale nikazunguka nyuma ya ule mti na hatimaye nikafika nikasimama. Bwana, kumbe pale alipokuwa amekaa na kuinamisha kichwa na amejishika mashavu ikimaanisha kwamba ana huzuni, kumbe alikuwa analia. Maskini ya Mungu. Sasa nilikaa chini nikawaza, kwa nini huyu mtu analia lakini? Na hatimaye hizi hasira ni mimi mwenyewe ndo ambaye nimezileta. Hivi kwa nini kwanza nimemkasirikia mpaka amefikia hatua ya kulia? Kwa nini nisingemkubalia tu? Kwani mtu kumpatia pesa ni lazima? Huenda ameona aibu kuchukua pesa za mwanamke. Nilikaa chini nikatafakari tena, nikaona kabisa kwa kweli nimemuudhi. Na hatimaye nilisimama nikasikia moyo unazidi kudunda kwa kasi, najihisi kumpenda sana. Hatimaye huruma ilikuja kali sana kiasi kwamba sikuweza hata kujizuia, na mimi nikashtukia naanza kudondosha machozi. Hapo hapo nilipokuwa nimekaa, akili nikasikia kama vile inanituma niende nikamkumbatie kwa nguvu na hatimaye nianze kuachilia mabusu juu yake. Na hatimaye kweli Unajua huruma kinyume inapokuja hauna budi kuitekeleza. Nilitaka kujizuia nikijua kwamba nitaweza, kumbe la hasha. Mariamu anaendelea kutusimulia, anasema nilijishtukia moja kwa moja nimeshatoka hapo, nikaenda moja kwa moja nikaanza kumlilia Miki, naomba unisamehe Miki, mimi ndo ambaye nimekukosea kwa sababu haikupaswa kabisa niwe na hasira kiasi hiki. Miki, naomba unisamehe. Moja kwa moja nikapiga magoti nikaanza kulia pale huku nimenyosha mikono juu. Hatimaye cha kuja kushangaa, Miki naye alisimama kwa jambo tu la kustajabisha. Niliona tu anasimama moja kwa moja kaja na kuninyenyua. Baada ya kuninyenyua pale nilipokuwa nimepiga magoti, na hatimaye kanikumbatia, hatimaye kaanza kunipiga mabusu ya hapa na pale, ya sehemu zote kwenye mwili, yani anapiga sehemu yoyote ile. Nikakaa chini nikatafakari, ila kumbe huyu mtu ana mapenzi makubwa sana na mimi, ingawa nilikuwa nikimjaribu, lakini sasa mimi ndo wa kuumbuka kwa sababu nimemfanyia jambo ambalo kiukweli halikupaswa kabisa kufanywa binti kijana wa watu. Sikupasa kabisa kumfanyia hivi kijana wa watu. Huenda anaweza hata akaniwazia kabisa kwamba kumbe hata huyu na yeye yuko kama wale wale. Lakini moja kwa moja nilimruhusu. Kila sehemu alipokuwa anapiga mabusu mimi nilikuwa nakubali, kwa sababu sikuweza kumzuia, kwa sababu hata mimi nasikia kabisa moyo wangu unajisuta wenyewe kutokana na kile ambacho nimekifanya, kwa sababu sikutegemea nije nimkwaze hata kidogo. Lakini hiyo akili ya kumkwaza imetoka wapi? Hata mimi mwenyewe nilikaa chini nikatafakari kwa nini nimemkwaza, lakini hata sikupata ukweli wake ni upi. Lakini moja kwa moja baada ya kunipiga mabusu pale, niliona ananyamaza kimya na hatimaye kanikumbatia kwa nguvu na kuanza kunitoa pale moja kwa moja kanipeleka mpaka pale pale ambapo tulipokuwa tumesimama tunajadiliana kuhusiana na mahari. Akaanza kuniambia, Mariam, tazama haya mambo ambayo unajaribu kunifanyia sio mazuri, unanitesa Mariam. Haya mambo unayojaribu kunifanyia, ujue kama endapo mimi ndo ningekuwa ni wewe, na hatimaye nimepitia mateso makubwa sana, nimehangaika huku na kule, lakini kamwe sikuweza kupata mwanamke ambaye atakayeweza kunifaa. Leo hii kazi yangu ninayoifanya hii ya kubeba tofali, kuwapelekea mafundi, kubeba mbao za kenchi zile pamoja na mabati, kuwapandishia wale mafundi ili waweze kupokea huko juu waendelee kuwezeka. Sio kazi rahisi Mariamu, ni kazi ngumu na ninadharaulika kama namna jinsi nilivyokuambia. Nimekuona wewe ni mnyeramba wa kwanza kabisa kuweza kunikubali katika hali yangu nilionayo, lakini mbona unataka kunirudisha nyuma? Mbona unataka kunifanya mimi niwe na mawazo? Haipaswi kufanyana hivyo Mariamu. Naomba tu unisikilize. Kama kweli umenipenda, haukustahiki kuziachilia hasira zako kiasi hicho. Najaribu kukuita mpenzi wako, lakini hutaki kuniitikia. Mariamu, hatuendagi hivyo. Na kweli nilivyoona ameniambia hivyo Miki, na mimi moja kwa moja nikakiri, nikamwambia Miki, nimekukosea mimi, naomba unisamehe bure na kamwe haitajirudia. Mimi nia yangu pale nimepatwa na hasira kwa sababu ni kiasi cha fedha ambacho ninajaribu kukupatia, lakini hatimaye haukuweza kukipokea, na ndiyo maana nimepatwa na hasira kidogo, nikawa kidogo nimebadilika. Lakini Miki, tuko pamoja, Naomba tu uendelee kuniombea ili tuendelee kuwa pamoja katika uchumba na hatimaye tuwe wote milele. Miki, amini mimi sitokuacha wala sitokuacha kabisa uteseke. Mimi na wewe ni mwili mmoja kuanzia leo. Lakini ninachokusisitiza, hata kama utakuwa unaona aibu, naomba hiyo aibu uweze kuiondoa, kwa sababu napolipia nyumba maanake nalipia sehemu yetu wote. Kwa hiyo sasa maana yake usiwe na tatizo la aina yoyote, wala usiwaze kitu chochote, wala usiwe na aibu. Inatakiwa ukubali, upokee kile ambacho ninachokupatia na hatimaye maisha mengine yaendelee. Sawa Miki? Moja kwa moja Miki alikubali kutokana na yale ambayo niliyomwambia. Hatimaye tena nikachukua kile kile kiasi cha fedha nikamkabidhi. Kwa sasa alizipokea, ingawa mikono ilikuwa ikitetemeka, anajaribu kama kutaka kuzikataa hivi, lakini anajikaza na hatimaye alizipokea. Ila tu alichokisisitiza akasema, Mariam, kipenzi changu, hizi fedha mimi nataka nikutunzie na utazikuta hata kama nitakapokuoa. Mimi najua kwamba hii hela naenda kuitumia, lakini kaa ukijua kwamba hela yako ipo. Nikasema sawa, hamna shida, lakini mimi nikiwa na lengo kwamba simdai kabisa. Kwanza yani hata akili ya kumdai hiyo haipo. Mimi najua tayari manake ninasaidia mwanamume ambaye ananipenda na mimi ninampenda. Tayari nimeshagundua kwamba ni mwanamume ambaye ananipenda na sio wale wa kuchezeana. Kwa hiyo moja kwa moja tuliagana pale na hatimaye mimi nikaondoka. Nikaelekea kule sokoni kuendelea kuuza zile sabuni zangu. Na hatimaye Miki yeye akaondoka moja kwa moja. Aliniaga kwamba naelekea kibaruani na mimi sikuweza kumkatalia. Hatimaye baada ya kufika jioni, Miki alinipigia simu ili niende moja kwa moja mpaka kwake. Na moja kwa moja nilienda nikafika mpaka kwake. Hatimaye akaanza kuniambia, Mariam, mimi ninakupenda na wewe unanipenda. Kwa nini unakubali uendelee kupangisha chumba gesti, unaendelea kulipa pesa hali ya kwamba mimi nina nyumba ya vyumba viwili na sebule na varanda kabisa hapa ndo ninayoilipia. Basi ili hii pesa iweze kuhesabika kwamba imetumika, umeitoa wewe na usinidai, wala hata mimi mwenyewe nisijue kama nisiweke kwamba hela hiyo ambayo umenipa kwamba utaikuta. Basi nakuomba jambo moja Mariam, naomba uje tuanze kuishi hapa. Sipendi kuona namna jinsi ambavyo napoteza fedha kwenda gesti. Moja kwa moja baada ya kuniambia hivyo, kweli siku hiyo hiyo tu nilitoka hapo nikaenda nikafata vitu vyangu pale gesti ambapo nilikuwa nalipia chumba. Nikaja moja kwa moja nikapewa chumba na Miki, nikawa ninalala katika hicho chumba. Lakini mwisho wa siku kwa kweli uzalendo ulinishinda. Moja kwa moja ikabidi nianze kumwambia Miki, Miki, wewe ni mwanaume ambaye nimetokea kukupenda na wewe najua unanipenda. Hivi hii hali ya kuendelea kulala mimi chumba kingine na wewe chumba kingine mpaka lini? Kwa nini tusilale pamoja? Kwanza hiki ndo kitakuwa kigezo mojawapo cha kukufanya wewe upunguziwe mahari, kwa sababu mimi nitasema nilimpenda na hatimaye nikaona niendelee kuishi naye, na hatimaye amenipatia ujauzito, na ndiyo maana nimeamua kuendelea kuishi naye. Kwa hiyo hata kama ni mahari, jamani, naomba mpunguzie. Kama endapo hamtapunguza, Na mimi sitokubali kuolewa na mwanaume mwingine wa aina yeyote, na nitamfuata hata kama hamtataka. Mtajishtukia mimi natoroka na nitaenda kuishi naye hivyo hivyo pasina mahali yoyote ambayo imelipwa. Kwa hiyo njoo tutafute watoto, Miki. Akasema hapana, Mariamu, maisha ninayoishi mimi ni magumu. Leo hii tuanze kutafuta mtoto, hivi tutamlisha nini? Nikamwambia Miki, mimi ni mwanamke ambaye nina biashara yangu. Kwa hiyo naomba unisikilize kile ambacho nachokuelekeza basi. Naamini unanipenda na wewe nakupenda, lakini basi tusikilizane. Napokuelekeza kitu basi naomba ukielewe. Huwezi ukajua ndani ya moyo wangu mimi nakupenda kiasi gani, na hata wewe siwezi kujua kwamba unanipenda kiasi gani. Lakini huu ni uamuzi ambao unaweza kidogo katufanya tupate urahisi wa namna jinsi ambavyo wewe unaweza kukutetea katika masuala mazima ya mahari. Naam. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, sehemu ya tatu ya Uvumilivu Wangu imeishia hapa. Tumemwona Mariamu amepigiwa simu na Mikidadi na hatimaye akaenda. Na kufika pale Mikidadi akatoa wazo kwamba hii pesa ambayo umenipatia, ili nisiweze kukutunzia kusema kwamba eti itakuwa ni ya kwako, na hata kama ukija uikute itumike, maanake natakiwa uje tuishi hapa, kwa sababu huko ulipopanga sio vizuri kupanga kwenye guest hali ya kwamba una mtu ambaye unampenda na yeye yupo, haiwezekani. Na baada ya kusema hivyo, Mariamu alifata moja kwa moja vifaa vyake na kuvileta kwa Mikidadi, wakaanza kuishi. Sasa tumemuona Mariamu anaanza kutoa ushauri kwa Mikidadi waanze kulala pamoja kama mke na mume. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 4? Tuendelee kuwa pamoja. Hii ni Uvumilivu Wangu na mtunzi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Tukutane tena sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Uvumilivu Wangu. Niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.